Rais Samia Suluhu Hassan, nasema mama, asante kwa hichi ulichokifanya hapa Geita. Bilioni 3 imewekeza hapa, kisha ikaja bilioni 1.1, ukamalizia na milioni 350. Nani kama Daktari Rais Samia Suluhu Hassan? Mama asante Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, asante. Ni mwendo wa kugaragara, ni mwendo wa kugaragara. Asante mama, asante daktari, asante Samia Suluhu Hassan, asante, asante daktari, tunasema asante kwa hichi ulichokifanya. Challenge accepted, challenge accepted. Ni kugaragara kusema asante. Tazama majengo haya, tazama wanafunzi wamekaa wanasoma. Asante kwa Samia Suluhu Hassan, hatuna cha kukulipa sisi, hatuna. Tunasema asante mama, asante mitano tena kwako. Hatuna cha kusema asante, ni kugaragara tu mama, ni kugaragara, ni kugaragara mama. Asante kwa wanafunzi hawa wa Geita, asante. Ni mwendo wa Justina Mhagama, ni mwendo wa Justina Mhagama. Asante mama. Tazama shule hii, tazama shule hii, tazama shule hii ilivyokuwa ya kisasa. Tazama haya majengo, utayapata wapi? Utayapata wapi haya majengo? Tazama hadi kule, tazama hadi kule, utayapata wapi haya majengo? Tazama kule, majengo makubwa kabisa. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan, asante mama. Mitano tena kwako, mitano tena kwake mama. Nani kama mama Samia Suluhu Hassan? Mnyama huyu hapa ananisubiria. Nasema asante mama, Mungu akubariki, Mungu akubariki Tanzania. Kwa taarifa nilopewa, serikali ya awamu ya sita imeweka bilioni 3 awamu ya kwanza katika ujenzi wa shule hii, alafu akaweka tena bilioni 1.1 katika ujenzi wa mabweni ya shule hii, alafu akaweka shilingi milioni 350 kuhakikisha mnasoma na mnaishi vizuri. Makofi kwa rais. Naomba mnisikize kitu kimoja. Niwe shule nimeambiwa inaitwa Geita Girls, eh? Geita Girls. Jambo moja mnatakiwa kumlipa rais. Jambo moja mnatakiwa kumlipa rais. Hataki pesa zenu, hataki chakula chenu, hataki chochote. Ni nyinyi kusoma na kufaulu, kuonyesha ufaulu mkubwa sana kwake. Hiyo ndio zawadi pekee mnaweza kumpa nani? Daktari Samia Suluhu Hassan. Uwekezaji kama huu una tija kwa taifa hili. Imagine kiongozi kama yeye angeweza kuzichukua pesa akazifungia kwenye akaunti yake, nani angejua? Makofi kwake Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkirudi nyumbani, mkipata nafasi ya kurudi nyumbani kwenda kuishi na walezi wenu au wazazi wenu, natakiwa mwambie vitu viwili. Cha kwanza, waambieni walezi wenu au wazazi wenu wamuombee sana Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, lazima muambie maendeleo kama haya yanataka maamuzi magumu. Yanataka maamuzi magumu. Yes. Nyinyi wajibu wenu ni kutunza, wao wajibu wao kuhakikisha nyinyi mnasoma katika mazingira mazuri baada ya rais kutengeneza vitu kama hivi. Tunaelewana vizuri? Makofi kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Mwijaku, ni mtangazaji kutoka Crown FM, redio ya King Kiba, Ali Kiba. Mfalme Ali Kiba ameniweka pale, ananilipa hela nyingi sana. Makofi kwake Ali Kiba. Nimepata nafasi ya kualikwa na mkuu wa mkoa wa Geita kuja hapa, kuja kuangalia kazi na maendeleo yaliyotokea hapa Geita. Nimetahayari macho yangu, nimehemewa. Shule kubwa kama hii, expensive life. Tulitegemea shule hizi kuziona Dar es Salaam, lakini tazama sasa tunaiona wapi? Geita. Wapi? Geita. Imagine mama amekuja kuwekeza Geita na watu wanaenjoy maisha. Mpigeni makofi sana Rais Samia Suluhu Hassan. Nataka mwanafunzi yoyote ana ujumbe yoyote kwenda kwa rais aje hapa useme. Mwenye mwanafunzi yoyote mwenye confidence yake ambaye anahisi ana ujumbe wowote kwenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi leo nitakuwa geuka hivi. Mimi leo nitakuwa kama mshika maiki yako. Geuka hivi. Jitambulishe afu upe ujumbe Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Rema Meshak Maningu.
ndio, Ndio.
Dada mkuu kutoka katika shule ya Geita Girls Secondary School.
Ndio.
Ni mwanafunzi wa PCM A.
Asante.
Mambo ya science hayo eh? Kwa maana kabisa huyo.
Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, kwa kutoa kipaumbele kwetu sisi mabinti wa kike na kuonyesha ushirikiano kwetu na kututhamini na kutupatia shule nzuri kama hii. Ni shule ambayo tunajivunia kuwapo, lakini ni shule ambayo imelenga kutimiza ndoto zetu na malengo yetu. Miundombinu, kila kitu kilichopo shuleni kinatufaa kwa ajili ya mafanikio zaidi. Kila kitu kilichopo tunakipata kwa wakati na kwa muda sahihi. Tuna walimu wa kutosha, lakini pia tunapewa malezi bora, si tu ya kimwili bali hata ya kiroho. Shukrani sana zimwendee Mheshimiwa Rais kwa kile anachokifanya, lakini shukrani pia kwa kamati yake yote kwa kuwa anaiongoza kwa haki na kwa usawa. Hivyo tunamshukuru sana. Zaidi ya yote, Mungu azidi kumbariki na ilinde taifa letu kwa ujumla.
Makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Maneno mazito, maneno mazito na matamu kutoka kwa head girl, eh? Mtu wa maana kabisa, mdogo wangu. Ungekuwa upo sehemu yoyote nyingine ningesema niokote. Najua mimi mtu wa maokoto. Jamani, mimi niseme asante. Ujumbe wangu mzito kwenu, shikeni sana elimu, msimwache
Aende zake.
Ishikeni sana elimu, msiache
Aende zake.
Mtakuja kunikumbuka wakati mmeshakuwa mmeanza maisha yenu. Mnayeniona hapa ni chawa, lakini nina degrees University of Dar es Salaam na Mzumbe University.
Mbili.
Sijawahi kupata division 4, sijui 2, sijawahi. Mimi ni division 1 O level, division 1 form 6. Japo nikiulizaga kozi sitaji, kwa sababu kozi zangu kidogo watu wananicheka akisikia HGK, kwa hiyo ndio maana wanisumbua. Lakini all in all, msiache elimu. Nyinyi ndio marais wa kesho, nyinyi ndio mawaziri wa kesho, nyinyi ndio kina Dr. Tulia wa kesho, nyinyi ndio viongozi ambao kesho mtakuja kushika nchi hii. Tumeelewana? Mimi nipo nakagua majengo ya nchi ya shule yenu niweze kuona ubora kabisa uliotendeka hapa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Geita Girls Secondary School. Bado niko Geita. Hapo juu unaona limeandikwa soko kuu la dhahabu, soko la kwanza la dhahabu hapa Geita. Liliwekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim 2018, lakini 2019 Majaliwa Kassim Majaliwa alilizindua hili hapa soko kuu la dhahabu hapa Geita. Uzuri wa hapa, wachimbaji watachimba, watafanya process zote, watakwenda kuzichoma, baadaye wanakuja hapa kuziuza. Hawahitaji kusumbuka kwenda Mwanza, kwenda Dar es Salaam, kwenda wapi. Ni hapa hapa kazi inafanywa, wanauza, wanapumzika. Nawakumbusha, niko Geita kwa sababu ya maadhimisho ya kuelekea kwenye kilele cha maonyesho ya madini, na niko hapa kukupa mbivu na mbichi ujue kilele ni lini. Tutaanza tarehe 2 mpaka tarehe 13 Oktoba. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Jamani, dhahabu inachimbika hapa hapa nchini na inauzwa hapa hapa. Soko hili hapa. Na vijana nao na mabegi yao, usiwachukulie poa hao. Wana mizigo wanakwenda kuuza. Usiwachukulie poa na mabegi yao. Hao wakina mama hao. Usiwachukulie poa na mabegi yao, wanakuja kuuza mizigo ndani. Hapo ukiuza unaingia benki, unafanya maisha yako, mambo yanaendelea. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala!
Karibu.
Bwana, nipo na katibu tawala wa mkoa wa Geita. Unapofika kwenye mji lazima ukutane na watendaji. Hawa ndio watendaji. Mimi kwanza niwapongeze.
Karibu sana, karibu. Naam.
Geita nilikuja miaka 4 iliyopita.
Miaka 4 iliyopita.
Nimeona mabadiliko makubwa sana.
Tunatekeleza.
Nimeona ya kwanza, nimeona wajasiriamali wengi.
Ndio.
Kwa sababu nilipita kwenye maduka saizi kwa wamachinga wapi, nimeona wengi. Lakini la pili, nimeona majengo.
Ndio.
Naona majengo mapya yanaendelea bwana.
Pongezi hizi kwa Mama Samia
Kabisa. Daktari Rais Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amefungua nchi.
Amefungua nchi, ametuwezesha, tunapokea fedha za miradi ya maendeleo.
Ndiyo.
Tuna shule ya wasichana Hapa.
hapa. Nitatamani Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa tayari, amekuja kuanza kutazama maandalizi yanakwendaje. Tunaposema vijana wateule wa mama wako site, tunamaanisha. Mheshimiwa, vipi hali yako? Wa alaikum salam, kaifa haluk?
Alhamdulillah.
Mimi najisikia faraja kwanza kukutana na wewe.
Mzima. Na mimi nimefurahi
Hilo la kwanza. La pili, Geita naona kabisa hali ya vijana, nimefarijika kuona hali ya vijana Geita imesimama. Wako vizuri sana, hongera
Nashukuru sana. Nashukuru, nashukuru na mimi jana nilikuona ukiwa unamwaga Mheshimiwa DC Halima,
kabisa kabisa. DC wa Kigamboni, nikawaambia naondoka bwana Halima anataka, mkaambia hapana, tuna kilele cha maadhimisho ya madini jamani Geita, lazima niwepo pale kama chawa wa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan.
Na rais anakuja
Na rais anakuja, nimeambia kwenye kilele rais lazima awepo.
tarehe 13.
Tutafungua na mheshimiwa naibu waziri mkuu, then tutafunga na mwananchi yake.
Mkuu.
Zawadi kubwa tunaweza kumpa rais, nikwambie, zawadi moja kubwa, hataki pesa zako, hataki kitu chochote, tumuombee ila la kufanya kubwa tumuombee, lakini la pili tuhakikishe 2025 njia nyeupe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najisikia faraja sana.
Nashukuru sana. Hii suti hii.
Hiyo maandalizi, huwezi kuja Geita ukaja kiholela holela, lazima uje na suti. Huyu ni asante suti bega. Nimefarijika sana kabisa.
Nashukuru sana.
Geita imebadilika, nimeipenda Geita kikweli.
Kweli eh?
Mimi nilikuja miaka sita iliyopita. Nikuja sasa hivi majengo, lakini vijana interaction, vijana wamechangamka, interaction imekuwa kubwa.
Hapa mzunguko wa fedha mkubwa sana.
Zamani watu tena, mheshimiwa mkuu wa mkoa, lile daraja mheshimiwa nimeambiwa lilichukua likiwa asilimia 40.
Ndio.
Na sasa hivi limekwenda zipo 90 na lile daraja litakapokamilika, mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikwambie Geita itakuwa ni wanasema, mimi nimeenda Marekani, nikwambie hii itakuwa kabisa, hii itakuwa Springfield ya Marekani, kwa sababu watu watakuwa wanaingia wanafanya biashara, wanatoka, wanaingia wanatoka.
90. Na hii suti ya Marekani
Hongereni sana, nashukuru sana.
Hongera sana. Na bwana, tunashukuru kwanza kwa kukubali na kuitikia mwaliko wetu, lakini kuja kwa wakati.
Ndio. Kabisa.
Kwa kuja kwa wakati.
Kabisa. Niko vizuri.
Karibu. Karibu, karibu. Tuko.
Of course nimekuja kuangalia mambo mazuri, mambo mazuri ya Geita, lakini good news ni kwamba tunakwenda kujifunza, tunakwenda kujifunza, tunakwenda kujifunza. Bwana, ndugu zangu, watu wangu wa Geita, kanda ya Ziwa, niko hapa, nipo mkoa wa Geita. Tunakwenda kuangalia uwekezaji na usimamizi wa mkuu wa mkoa, lakini uwekezaji uliofanywa na Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa madini. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa, uko mzuri. Umeamka poa eh? Watu wangu wa Geita, tuliweza, mama aliamua, mkuu wa mkoa akasimamia. Imewezekana, imewezekana. Niko Geita kujua mbivu na mbichi yaliyofanywa na Daktari Rais Samia Suluhu Hassan katika awamu ya sita. Je, madini yetu yanatoroshwa vipi? Wachimbaji wadogo wadogo vipi? Wachimbaji wakubwa mapato yanapatikana? Ungana na mimi kupitia kurasa yangu ya DC Mwijaku. Twende mdogo wangu.